Kwingineko, Rais William Ruto ameongeza majukumu ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ambaye kwa ushirikiano na mawaziri na makatibu wa wizara atasimamia utawala wa mashirika yote ya serikali na taasisi za umma. Kufuatia agizo la rais nambari 2, afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu pia imepanuliwa ili kujumuisha idara mbili za serikali kwenye wizara ya mashauri ya nchi za kigeni. Mshauri wa masuala ya usalama wa kitaifa Monica Juma, mwenyekiti wa baraza la rais la washauri wa kiuchumi David Ndii, mkuu mpya wa afisi ya rais ya utekelezaji mikakati Adan Mohammed wameongezwa kwenye orodha ya wanachama wa afisi kuu ya rais. Afisi ya msemaji wa serikali na ile ya habari za serikali zimeondolewa katika wizara ya teknolojia ya habari na mawasiliano na sasa zitahudumu chini ya afisi ya rais.